بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1441، katika darsa ya kitabu عقيدة التوحيد للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الرابع الفصل الثامن حكم الانتماء إلى المذاهب الإلحادية والأحزاب الجاهلية. Na tumefikia sehemu katika maelezo ya Allama al-Fawzan kuhusu uhizbia ndani ya Uislamu. Qala hafidhahu Allah ta'ala: وهذه الحزبيات تفرق المسلمين. Haya makundi ni sababu ya kuleta furqa baina ya Waislamu. والله قد أمر بالاجتماع والتعاون على البر والتقوى ونهى عن التفرق والاختلاف. Na sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha Waislamu kuwa kitu kimoja, kusaidiana katika mambo mema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Uislamu umetukataza kutokamana na kufarikiana na kukhtalifiana, bali wakati wote unapotokea ikhtilaf, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa njia ya kumaliza ikhtilaf inayotokea baina yetu. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kwa kukitokea mzozo wa aina yoyote, mvutano wa aina yoyote, Uislamu umetuwekea dawa yake. Tiba ni kurudi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukisoma katika Qur'an utakuta aya nyingi zinazohimiza Waislamu kuwa kitu kimoja na kutofarikiana. Qala Allah Ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tukaamrishwa kushikamana na kamba ya Allah, ambao ulama wameitafsiri tafsiri mbalimbali, na ukitizama tafsiri zote zarudi kuwa kushikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana katika haki. Wala tafarraqu, wala msifarikiane. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Hii ni neema kubwa kwa kweli, na haimaanishi kuwa haitawahi kutokea ikhtilaf baina ya Waislamu. Masahaba walikhtalifiana, lakini moja kwa moja msana ikhtilaf iliyotokea baina yao wakaisuluhisha kwa kurudi katika kitabu cha Allah Na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikhtalifiana masahaba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki kuwa ni nani awe kiongozi baada yake. Wakarudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapata jawabu na kuwa Abu Bakar ndio awe kiongozi baada yao. Moja kwa moja ile ikhtilafu ikaondoka. Masahaba walikhtalifiana alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akasimama Umar Khattab radhiyallahu anhu ardhah akatoa onyo kwa yoyote atakayesema kuwa Mtume sallam amefariki atamkata kichwa. Akaja Abu Bakar Siddiq akatoa hujja katika kitabu cha Allah, pale pale kafanya nini, ikaisha. Walikuwa ikitokea ikhtilaf, lakini wakirudi katika tiba ambao ni kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, ikhtilaf ikaondoka. Inna Allah subhanahu yuridu minna an nakuna ma'a hizbin wahidin hum hizbullahi almuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka kwetu sisi ni kuwa tuwe pamoja na kundi moja peke yake, nalo ni kundi la Allah ambalo limehukumiwa kuwa tayari limefaulu. ولكن العالم الإسلامي أصبح بعدما غزته أوروبا سياسيا وثقافيا يخضع لهذه العصبيات الدموية والجنسية والوطنية. Sema lakini ulimwengu wa Kiislamu umekuwa baada ya kuvamiwa na kupigwa vita na wa magharibi kisiasa na kitaaluma, ikawa wamenyenyekea na uasabia huu kidamu, jinsia, mimi nchi yangu kadha, yule nchi yake kadha. Kwa watu wakawa wabaguana kwa misingi haya ambayo si ya kisheria, watani kadha, ikawa mtu amuhami yule wa nchi yake ama mwingine la. Na hili jambo likapatikana kwa baadhi ya Waislamu kiasi cha kuwa yuko tayari kumhami kafir dhidi ya ndugu yake Muislamu kwa sababu ya mipaka. Wayu'minu biha kaqadiyatin ilmiyatin wa haqiqiyatin muqarrara, na aamini mambo haya kama ambaye ni uhakika wa kielimu, jambo ambalo lina misingi ya kisheria anavyoliamini. Wa waqi'in la mafarra minhu, na ni jambo kama ambaye ni jambo la waqi' ambalo hakuna anayeweza kulikimbia. وأصبحت شعوبه تندفع اندفاعا غريبا إلى إحياء هذه العصبيات التي أماتها الإسلام. Ukaona raia wa nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali katika Uislamu, jambo la ajabu sana wanalo lisukuma ili katika kuhuisha huwa asabia ambao Uislamu umekuja kuufisha na kuuondoa. Wataghani biha wa ihyai sha'airiha, na waimba mambo haya na kuhuisha shiar za mambo kama haya, kila mmoja ashika bendera yake. Waliftikhari bi'ahdiha alladhi taqaddama ala alislam, na wajifakhirisha kwa wakati wake, enzi zake ambazo zimetangulia Uislamu. Wa huwa alladhi yulihu alislamu ala tasmiyati biljahiliya, Uislamu waita kitendo hiki wanachokifanya ni jahiliya, kilikuwepo kabla ya Uislamu, Uislamu kaja kufuta.
وقد من الله على المسلمين بالخروج عنها وحثهم على شكر هذه النعمة. Na Allah amewaneemesha Uislamu kuwaondoa katika hii jahiliya, kisha ikawakumbusha wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwana. Allah atukumbusha neema ya undugu aliyotupa kuwa Waislamu na kutukumbusha ile hali mbovu tuliyokuwa nayo kabla ya Uislamu. والطبيعي من المؤمن ألا يذكر الجاهلية تقادم عهدها أو قارب إلا بمقت وكراهية وامتعاض واقشعرار. Ni jambo la kawaida kwa mu'min hataji jambo la jahiliya ambao wakati wake umetangulia au uko karibu, isipokuwa bimaqtin, kwa kuchukia lile jambo, wa karahiyatin, taja lile jambo kwa kulichukia kabisa, wamtiadhin, na kwa ghadhabu, bali waqshirarin, na kwa kutetemeka, halitaki kabisa lile jambo. وهل يذكر السجين المعذب الذي يطلق سراحه أيام اعتقاله وتعذيبه وامتهانه إلا وعرته قشعريرة؟ Sema na hata kumbuka kwa mfano mfungwa aliyeadhibiwa katika jela, kapigwa akafanyiwa udhalilifu katika ile jela, waonaje akikumbuka zile nyakati alivyokuwa kule ndani baada ya kuwa ashatoka? Hataji zile nyakati isipokuwa wa'aratu wa habasathu madha habasahu, jambo hili lamfanya abakie katika hofu na dhiki. Bali mtu akitaja wakati kama ule autaja kwa kuuchukia sana. Lakini leo mwana mtu ataja mambo kijahilia afurahikia, au na raha, yeye hizbi, afurahi yeye hizbi. Bali mwingine muona yeye hizbi akwambia hakuna dalili inayosema uhizbia haramu, aona jambo la kawaida tu. Akikatazwa na jambo la uhizbia katika Uislamu apigania na kung'ang'ania uhizbia. Kuna mmoja alafu unajua hii wanayo hawa mahizbi yaitwa Kiingereza waita inferiority complex, sio? Yani ajijua yeye yuko chini kielimu, unaona, yuko chini kielimu, haswa katika ilmu ya lugha ya nahwu mfano. Sasa ili aonekane achukua mukaddima wa kitabu cha hizbi fulani ambaye atetea hizbia, kisha asoma ili aonekane ajua Kiarabu, kumbe hamna chochote anachokijua, hamna chochote anachokijua kwa ushahidi. Ibara ngapi nyingine atazisoma nyingi sana. Hatusemi kuwa mtu akosei katika lugha, la, hii masala mengine tunaweza kukosea saadi, lakini usijifanye tasannuan, sio sawa. Alhasil yatasannaun tabajjuh na nini nini, yazungumze kuwa hakuna dalili. Wa ana atahadda. Ya akhi, la tatahadda an-nas bihadhi al-umur, anta Allah yahdik. Tahaddi katika masail ambayo kuna Qur'an na Sunna imezungumza wazi, to tahaddi. Na ndio maana hao ndugu zetu wawaibika sana, hao wenzetu waibika, sababu wao wafikiria salafiyun wazungumza maneno ambayo hawana ushahidi nayo. Wewe nenda katafalsafa na hao wengine wote, lakini salafi akizungumza kwa hujja wewe nyamaza, kwa sababu yeye achukua kitabu cha mwana wa chuoni asoma aeleza watu hujja ambayo ina dalili katika Qur'an na Sunna. Ukianza kushindana pale utaaibika, na pengine yule salafi aweza kuwa ni mtu mdogo tu, ni mtu mdogo na ilmu kiasi kile Allah amemjalia, lakini azungumza haki. Wewe ukajititimua na nini ukaaibika ya nini? Uhizbia ni haramu. Hizbu katika Uislamu ni moja peke yake, Hizbullah almuflihun peke yake. Hakuna makundi makundi.
Ikhwani, sijui tablighi, sururi, qutbi, ama kundi na mbalimbali. وهل يذكر البريء من علة شديدة طويلة أشرف منها على الموت أيام سقمه إلا وانكسف باله وانتقع لونه؟ Mtu aliyepona katika maradhi ambayo alikaribia kuchungulia mauti, huwa akiyataja yale maradhi husema nini? Huyataja yale maradhi anapoyakumbuka yale yakamfanya mpaka rangi yake ibadilike. Ah, maradhi fulani kidogo bwana nilikuwa naona nenda, ama sema ah, ilikuwa raha wewe, yale maradhi yale yalionipata ilikuwa natamani nipate, sema hivyo. La, walwajibu an yu'lama anna hadhihi alhizbiyat adhab, sema ni wajibu ili jambo lijulikane kuwa hii hizbiyat, haya makundi makundi haya ni adhabu katika huu umma. Ba'athahu Allahu ala man a'rada an shar'ihi wa tanakkara lidinihi, ay asaa lidinihi. Allah ameituma hii adhabu kwa yule aliyepuuza sheria yake na akafanya ubaya katika dini yake. Kama qala ta'ala, قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Sema yeye ndiye mwenye uwezo Allah subhanahu wa ta'ala wa kukuleteeni adhabu kutoka juu yenu au kutoka chini ya miguu yenu. Au yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, au akakuleteeni fujo la mfarakano, fujo tu kama ili fujo liloko leo, fujo la mfarakano, na kuwaonjesha baadhi yenu jeuri ya wenzao. Hii ni adhabu hizbia, wallahi adhabu katika Uislamu. Muislamu ajiepushe na jambo hili kabisa. Na mtu aweza kusema lakini mimi sina hizbu yoyote, hata siwajua, lakini ukiangalia misingi yake, misingi imma ya kitablighi au misingi ya kiikhwani, misingi ya kikhariji, ana misingi ya mu'tazila, yatosheleza kwa wewe kuwa na misingi yao kuwa ni katika wao. Si lazima ujitangaze. Na hili ndio baadhi yao hawafahamu. Wewe wasema mimi si ikhwani wala ikhwan muslimin siwajui, lakini wafanyia kazi na taawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Waifanyia kazi haswa hii qaida walioitunga ikhwan muslimin, waifanyia kazi. Kisha usema mimi si ikhwani. Si lazima ujiite ikhwani, lakini maadamu huu msingi wa kiikhwani unao, wewe ni katika wao. Ukubali ukatae, wewe ni katika wao. Sababu tukikuangalia watabikisha misingi ya kihizbia, kwa wewe waingia katika hao. Kwani ni lazima nijiite salafi? Si lazima, lakini ni lazima ufuate manhaju salafi, huna budi. Hutaki kujiita salafi usijiite, hakuna neno, lakini lazima ufuate manhaju salafi. So ama mimi nitangaze mimi ana salafiyun, tuseme usiseme, sema wewe katika ahlus-sunnah wal jamaa, kuna ndio hiyo hiyo salafia, ahlus-sunnah wal jamaa, al-firqatu an-najia, taifatu al-mansura, ahlul hadith, ahlul athar, ndio hawa. Vile utakavyokuwa Muislamu ni wajib juu yako kufuata manhaji ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, ndio itakayokunasua wewe kutokana na uhizbia uliokatazwa kisheria. Na hii aya ni dalili. Waqala sallallahu alayhi wasallam, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Viongozi wakiwacha kuhukumiana kwa kitabu cha Allah, wanapoacha tu, illa Allah atajalia jeuri zao baina yao, kila mmoja amfanyie mwenzake jeuri. Inna at-ta'assub lilhizbiyat yusabbibu rafdh al-haqq alladhi ma'a al-akharin. Huwa hizbiyya, huu taassub na mahizbu mbalimbali ni sababu ya kuikataa haki walionayo wenzako.
Na ndio imewafanya wengi katika wao kuikataa haki. Ni hizbia tu. Kitu gani cha kufanya wewe ukatae jambo ambalo lina dalili katika Qur'an na Sunna? Wameshindwa mpaka leo kuikosoa manhaj ya salafu salih, wala hawawezi. Sasa kipi cha wazuieni nyinyi kufuata mfumo huo? Ama hizbia yeye kikubwa, lakini yule wachana na yule. Sisi tukwambia mfumo wa salafu salih ni haki, ni wajibu juu yako kufuata, huna budi, lazima ufuate. Ushafahamu ile umefuata. Kipi cha kuzuia wewe Muislamu kufuata manhaju salaf wakati ushaijua ni haki? Usifanye falsafa nyingi. Wao mwisho wa kusha ikishajulikana kuwa ni haki, utawakuta kuwa lakini wale si wale salafia jadida wale. Basi wewe kuwa kadima ufuate kama wewe mkweli. Sema hawa salafia jadida, wewe kadima fuata basi tukuone. Lakini ni katika kutaka kufanya talbis kwa watu wasifahamu haki kwa wapi, na wale wanaokaa kuwasikiliza hawa ahlul bid'ah wakawafanyia talbis, wakajiona kumbe tuko kwenye haki sisi. Silikuwa tufikiria wale ndio salafia, kumbe wale waitwa salafia jadida wale. Na wewe mfuasi uliokaa hapo nani? Uhizbia umepelekea watu huko. Kahali alyahud alladhina qala Allah fihim wa idha qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alayna ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معه. Hivi ndivyo walivyokuwa Mayahudi wakiambiwa waamini yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tuamini yale tuliyoteremshiwa sisi. Na si wa kweli, kwa sababu katika walioteremshiwa wao ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao. Kwa ikiwa kweli ni wafuasi wa hivyo vitabu, wangemfuata nani? Wangemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amekuja na yale yanayosadikisha kile kilichoko katika vitabu vyao. Si wa kweli, si wa kweli. Kuna watu hapa walidai kufuata sunna, watu wakapigana bakora kuliko sijui sunna aina gani, sunna ya kikhariji. Watu walioishi enzi hizo wazijua sunna bakora tu, watu wapigana tu wakiminyana, ushindani, kupigana bakora, kuzozana, mijadala isoisha. Sunna bwana, sunna ilivyokuja sasa sunna kikweli, sasa manhaju salaf ikafahamika, watu wakaenda wakasoma wakaileta, wakaja wanaoifahamu sunna kisawasawa, hao wakaikimbia hiyo sunna, wamekuwa pamoja na watu wa bidhaa. Sasa wako wapi? Mimi nawaambia wale wanaokaa kuwasikiliza hawa jamaa, hawa mahizbi hao, ni hamwakumbuki hawa wakiwapiga vita masufi hao? Hamwakumbuki wakifanya mijadala hawa na wakizozana na wale mpaka wakipigana bakora? Leo zile juhudi zote za kufuata sunna kama walivyokuwa wakidai wakati ule ziko wapi? Mziona? Kwa kuwa wamekuja watu wanaofundisha sunna kisawasawa, sasa wameungana watu wa bid'a wote dhidi ya watu wa sunna. Lakini sasa sunna ambayo imefahamika kisawasawa, kumbe hakuna bakora, watu walikuwa wafanya ujinga tu ule. Sasa kuminyana minyana, kupigana na watu, kuleta mizozo, hakuna kitu kama hicho. Yaingia kwa amani kabisa. Maneno tu ndio ya kuchapa, maneno na adilla na nini ndio za kuchapa, na hizo mbakora nzito kuliko kutumia nguvu za bakora nini. Kazi hizi hata watu wa kawaida tu waziweza. Maana kuna watu walikuwa wajulikana katika mijadala waitwa kwa sababu ya bakora zao. Hana lolote wala hafundishwi dini. Yeye kazi yake aitwe kwenye zegere tu, pige fujo. Watu wajua, so tukienda pale tunakwenda fujo pale, tuenda kwenye fujo pale, kisha waenda kwenye fitna. Mara watu watiwa fitina waenda kupigana kwa sababu ya bismillah aljahr wal israr bil basmala. Bismillah kwa sababu huyo asome kwa sauti na yule asome kwa sauti, watu wapigana bakora. Wewe ona akili zao nzima watu.
Alafu wale waliokuwa wakiwapeleka hawawezi kuwaketisha chini wakawasomesha kwa hili jambo, jamani, si la watu kupigana, ni masala fiqhia ambao wamekhtalifiana ulama, hata ulama wa sunna, dalili hizi na hawa dalili zao ni hizi, na hawa wameona huku ndio kwenye uzito wakafuata hii, wawache wafuate, wameona hii ina nguvu zaidi. Na si ajabu kapata baadhi ya watu wasifa. Kwa mfano leo akatokea mtu wa sunna akasema mimi nachukua kwa kauli ya kuwa jahr bil basmala jaiz, tutamchukulia vipi? Ikiwa hutaki kusoma basi utamchukulia yule mtu ni mzushi, lakini kwa yule aliyefahamu si jambo la uzushi. Na nenda kasoma masala yako, mfano katika muqaddima wa Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri ya sura al-Fatiha pale mbele baada ya muqaddima, anapozungumzia kuhusu hukumu ya al-jahru bil basmala katika qiraa ya Qur'an, nenda kasoma, utaja pale akwali za hawa na kapitie. Watu wakapiganishwa kwa ajili ya swala hili, watu wakapiganishwa kwa ajili ya masala mengine hata hayafai watu kuzozana. Ndio sunna hii. Wako wapi leo? Mbona hawakutahammas katika kufuata manhaju salaf baada ya kufahamika kuwa ndio haki? Hamasa ziko wapi za kufuata manhaju salaf na kutafuta ilmu? Na yale madharau wanayozungumza, wallahi ya ajabu sana, subhanallah. Wewe wamuona hizbi amesimama pale amtukana mtu wa sunna salafi na ihtiqara anayoitumia kuwa hawana lolote wale majahil wakubwa. Mwanzo akizungumzia, azungumziwa hapa ni jahil fulan bin fulan, jahil mkubwa, mjinga kabisa. Wallahi ushr mi'shar ya vitabu wanavyosomesha walinganizi wa sunna hawajawahi kusomesha. Ushr mi'shar hawezi kusomesha. Wacha ushr, ushr yake tena hawezi kusomesha. Na mimi challenge niliitoa miaka 10 na zaidi huko nyuma, nionyesheni kitabu kimoja tu hao mahizbi wanasomesha mwanzo mpaka mwisho, kimoja tu, kimoja tu, moja tu, Alqawaid al-arba'a cha tauhid, kimoja tu somesha. Akishika kile kitabu nakwambia hawezi kumaliza kile kitabu. Yataka subra, yataka subra kusomesha na yataka subra kusikiliza ilmu. Sababu jamaa zetu hawajazoeshwa hawa. Mmoja wao akafungua, basi jaribuni jamaa, mtufanye tuonekane waongo, somesheni. Wajua mtu angalau huwa na ile kihadhara amesema namus kidogo, yani onyesha ile ghera kuwa huyo ni challenge, mimi siwezi hata kusomesha alqawaid al-arba'a, kwani mwaipinga je? Hebu waulize wapinga hii alqawaid al-arba'a, waipinga? Ah, wapingi. So wasema tuko pamoja bana, sisi itikadi yetu ni ile ile, sio? Si hawapingi, hawasomeshi. Je, yuko katika hawa wanaojinasibisha na sunna na si watu wa sunna anayepinga aqida Imam Ahmad bin Hanbal? Hebu wasomeshe usulu sunna Imam Ahmad peke yake, mfano hii risala moja tu isomeshe. Haya wafuasi bwana, wahimizeni, wahimizeni jamaa zenu, wahimizeni wawasomeshe, si kukaa kupiga kelele. Wao maskini, wajua sisi tuzungumza ala tariq, latma ala tariq, yani wapigwa ngumi njiani, huku tuendelea kusoma. Sasa wao maskini hawajui system hii, huwa ya waudhi kweli kweli. Ni katikati ya darasa sisi tuzungumza mambo, halafu tuendelee na mambo yetu. Sasa wao utaona kila kikae ni imamu wa ufeli tu, kila kikae ni imamu wa mpaka jamaa ah, basi hakuna elimu nyingine, hakuna. Maanake si elimu, wazungumza mambo kipuzi tu kazungumza tu mpaka jamaa wakazungumza, ah, basi leo ashafanya nini imamu wa ufeli? Jamaa waketi wamsikilize. Kesho twende tukasikilize mmoja ami asema, mpaka tunchoka. Hatujui kutawadha, hatujui kuswali, hatujui kufanya lolote. Sasa kinachowaudhi huwa ni timing hizi za masalafi, wana timing nzuri sana. Katikati ya darasa watandikwa kisha watu waende zao. Hao waendelea na darasa zao. Huko someshwa fiqh, kusomeshwa hadithi, kusomeshwa alhamdulillah.
Hivi endelee. Sasa jamaa zao maskini ndo hali iko hivyo, yote ni uhizbia, taasub waliokuwa nayo imewapelekea wao kuikataa haki. Wakahali ahli aljahiliya alladhina rafadhu alhaqqa alladhi jaahum bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ta'assuban lima alayhi aba'uhum, kile kilichowapelekea wao watu wa jahiliya taasub waliokuwa nao wakayakataa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutaasab kwa baba zao. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Kwa wao wale waliowapata nao babu zao na baba zao ndio wayafuata, wanaoyafuata. Na ndivyo ilivyo kwa kila mtu wa batil, hivi ndivyo wanavyokuwa. ويريد أصحاب هذه الحزبيات أن يجعلوها بديلة عن الإسلام الذي من الله به على البشرية. Watu mahizbu wataka kujalia hizbu zao ndio badala ya neema ya Uislamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanadamu. Wa hayhat, watu waachane na mambo haya yameleta furqa katika Uislamu, washikamane na sunna za Mtume sallam, washikamane na mfumo waliokuwa nao masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.